Tegemea sana serikali iwekeze kwenye eneo la bandari, serikali iwekeze kwenye eneo la reli, kwa sababu bandari haiwezi kufanya kazi bila kushirikisha sekta nyingine ya reli. Kwa hiyo tuna matumaini wenzetu wa wizara wataangalia umuhimu wa kuifanyia maboresho makubwa bandari ya Tanga. Mwenyezi Mungu alitujalia akatupa hali ya jiografia nzuri ambayo ipo hapa. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba wananchi wa mkoa wa Tanga watanufaika na uwekezaji mkubwa kwenye eneo hili. Na sisi kama kamati ya Bunge tunawaahidi wananchi wa mkoa wa Tanga tutahakikisha tunawapambania kuhusu hii bandari iweze kufunguka ili iweze kufanya kazi ile inayokusudiwa.
Hii barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, mara kwa mara tumekuwa tunaikumbushia na kuisema, lakini tunaweza tukafanya uwekezaji mkubwa kama barabara hii itatekelezwa, inawezekana ika speed up huu mradi wa bandari hapa, na mwisho wa siku mizigo mingi tukapata ya kuelekea ukanda huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa niseme hilo, lakini pamoja na hilo tuna kiwanja chetu cha ndege hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kiwanja ni kiwanja kidogo. Tunapofanya miradi mikubwa kama hii inahitaji kuboresha na miundombinu mingine ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine inaweza ikasaidia kupanua wigo wa wakazi wa bandari yetu. Kulikuwa kuna utaratibu ambao unaendelea huko serikalini kwa ajili ya upanuzi wa kiwanja hii kutoka kwenye urefu wa kilomita 1.4 kwenda 1.7 ili hata ndege zetu zile Bombardier ziweze kutua. Mheshimiwa Mwenyekiti, spidi bado ni ndogo. Tunaomba kupitia kamati yako muone namna gani mnaweza kuisukuma hii ili mwisho wa siku na Tanga na wenyewe tukapata fursa na sisi siku moja moja unaingia kwenye Bombardier hapa kwenda mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza niwape habari njema Wanatanga wote. Kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kwa maana TAA na mamlaka ya aviation manake TCAA, wasimamizi wakuu wa viwanja vyote nchini, na kupitia kampuni yetu ya ndege ATCL. ATCL miongoni mwa ruti ambazo tutaanza kuruka hivi karibuni ni pamoja na Tanga. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha trilioni 1.722 kwa ajili ya kununua ndege zingine 5 mpya. Na hizo ndege 5 ni pamoja na ndege 11 ambazo tuko nazo hivi sasa. Kwa hiyo zitakuwa ndege 16. Na kuna ndege nyingine ambayo kabla ndege 11 ni aina ya Bombardier ama de Havilland Q300, yenyewe iko Malta, nchini Malta kwa ajili ya matengenezo, nayo itaongezewa nguvu ifikapo mwezi wa 7, kwa hiyo zitakuwa ndege 17. Na katika kiwanja cha Tanga, mpo Tanga, mpo Pemba, mpo Nachingwea, kipo kiwanja cha Musoma. Vyote hivi ndani ya miezi michache hii tutaanza kupeleka ndege zetu za ATCL kwa ajili ya kusafirisha abiria. Kwa hiyo ni habari njema sana kwa Wanatanga. Lakini namna ya kukiboresha sasa, tutakapoanza kuruka hii miruko, tafsiri yake uboreshaji pia lazima ufanyike. Na utafanyikaje? Kwa ajili ya kuruhusu hizi Bombardier ni zile ndege ambazo zinabeba abiria 76. Tunatamani kiwanja cha Tanga kibebe ndege kubwa aina ya Boeing, aina ya Boeing ama ambayo inabeba abiria 282, ni 787-8. Sasa ili kufikia huku lazima tuki-upgrade kiwanja hiki kifikie level ya 4C ambacho kinakubalika kimataifa chini ya shirika la viwanja duniani ama IATA na ICAO.